Wa taifa letu la Kenya, wakihamasisha wananchi wa jamii hii kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka niseme kwenu pongezi, na Mungu awazidi kuwajalia mazuri. You are doing a great job kueneza neno la Mungu, kufundisha neno la Mungu, kwa sababu mbali na mambo yote tuliyo nayo na uwezo tulio nao kama binadamu, Mungu anakuja kwanza. God comes first. Na kwa hivyo asanteni sana for what you are doing, na mahali mtahitaji msaada wetu tutakuwa pale ili tuweze kuhakikisha kwamba kazi ya kueneza neno la Mungu katika taifa hili la Kenya linaenda mbele. Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa neema ya Mungu, nataka niwahakikishie nchi yetu ya Kenya itazidi kuwa ni nchi inayomcha Mungu, na shetani hawezi kutuzuia. God, this nation shall continue to be a God-fearing nation. And we will not be derailed, we will not be intimidated, we will not be dissuaded in pursuit of the work of God for our nation. Kwa hivyo tutazidi na kushirikiana hivyo. Nataka niwashukuru sana wananchi wa sehemu hii. Mumesema ya kwamba kwa miaka karibu 32 Rais wa Jamhuri ya Kenya hajafika hapa, lakini leo nimefika hapa na namshukuru Mungu sana kwamba ameniwezesha nifike hapa. Wakati huyu rafiki yangu Ken Aramat alikuja kwa ofisi yangu akaniambia ya kwamba viongozi wa kanisa wamesema nifike hapa. Mmesikia askofu akisema urafiki iko na gharama. Kuna mambo, if somebody is your friend na akikuuliza unafanya hivyo. Kwa hivyo na huyu kijana Aramat, najua ni mbunge wenu, lakini wacha nimuite kijana sababu nimeanza kuwa mzee kidogo. Nimeanzana na yeye mbali, na namshukuru sana Mungu kwa sababu amemwezesha katika uongozi wake aweze kuwatumikia na aweze kuwafanyia kazi, na hata akifanya kazi ya uongozi wa kiserikali pia ana uhusiano mzuri na viongozi wa kanisa. Tuendelee kushirikiana hivyo, tukiendelea pamoja. Mimi nataka niwashukuru kama viongozi wa jamii hii ya Maa. Niko na historia mrefu pamoja na nyinyi, na kiasi kikubwa mumenisaidia kwa kura zenu, kwa maombi yenu na kwa urafiki wenu. Mumenisaidia hata na wafanyikazi wanaonisaidia katika kuendesha serikali ya Kenya. Huyu Waziri Soipan ananisaidia kazi ya kusimamia mambo ya ulinzi katika taifa letu. Anafanya kazi mzuri. Niko na viongozi wengine wengi ambao tumejumuika pamoja na wao, ma PSS ambao wanafanya kazi pamoja na mimi. Hata juzi tumepata mmoja tena ameungana na serikali hii, Madam Pareno, kuungana na PSS wale wengine wa kutoka jamii hii ambao wameungana na serikali yetu. Niko na msimamizi wa Ikulu Bwana Kato, anatoka jamii hii, ananisaidia kupanga kazi ya pale Ikulu. Tuko na masenators, hata wale nominated kama dada yangu Paris. Tuko na wabunge hata wale nominated wa East Africa kama ndugu yangu hapa Wole Sankok.
Tuko na machairman wa makamati kama vile mlisikia huyu Tongoyo ni chairman wetu wa mambo ya administration. Tuko na ma vice chairman, tuko na watu wengi, tuko na ma chairman, tuko na ma directors wengi. Nasikia bado mnasema tuongeze wengine. Sasa mimi nashangaa mpango yenu kwa hii serikali, mnataka kuchukua yote. Vile mimi naona tukiongeza ongeza mtakuwa na sehemu kubwa, lakini hata na hivyo ni vizuri, tutazidi kuwajumuisha wale wengine ambao tukipata nafasi, ili tuweze kwa pamoja tushiriki katika kuendesha taifa letu la Kenya na kushughulikia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya kwa manufaa ya wananchi wote wa taifa la Kenya. Mimi nawashukuru vile vile yale mambo ya maendeleo mumesema. Mimi nimepanga na hawa ndugu zangu viongozi ya kwamba nitakuwa hapa mwezi ujao tarehe 6 na 7, kwa sababu kuna mambo ya maendeleo mengi tumekubaliana na wao, na kuna zingine mengi pia tumetekeleza na zingine tutakuja kuzianzisha. Tutakuja hapa mambo ya stima vile mmesema, mmesikia mama Pareyio mjumbe wetu wa North alikuja kunieleza mambo ya stima, na sio ya North peke yake. Sasa serikali ya Kenya tumetoa pesa bilioni 1.4, 1.4 bilioni ya mambo ya stima ya Narok County, na mimi nakuja kuanzisha huo mradi mkubwa. Tunataka kufikisha manyumba zingine 14,000 stima katika Narok hii, na tunataka kazi hiyo ifanyike kabla ya Disemba mwaka huu, ili tuweze tena kupanga mwaka ujao tusongeshe mambo ya stima, kwa sababu stima inatusaidia kwa mambo mengi, na zaidi inatuletea mwangaza, inatuondolea giza, na mimi najua giza ikiondoka shetani pia anahama, huwa na mwangaza mingi. So vile vile nitakuja hapa mambo ya barabara, vile mmesikia, nimeongea na hawa viongozi, kuna barabara tumekubaliana na wao. Nitakuja hapa, tulizungumza mambo ya airport, tayari tumefanya procurement ya airport ya hapa Narok, na tumefanya barabara ya airport yetu kule Kilgoris vile vile, na tumekubaliana vile vile mambo yale mengine yote ya title deeds ya mashamba yenu, ili kuondoa utata ambao ulioko na kila mtu apimiwe ardhi yake na tuweze kuishi kwa amani, na mambo mengine mengi. Umesikia mambo ya hospitali. Huyu gavana wenu alinitembelea akaniambia ile hospitali kubwa ya Narok ya referral ilikuwa na changamoto na ilikuwa imelemea county. Nikamweleza ya kwamba hii ambayo imelemea county, wacha mimi nichukue na nikamilishe, na kwa mapenzi ya Mungu kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumekamilisha, na nimeambia wao pia tutawawekea equipment ndio watu wa Narok hii wasiwe wanaenda mbali kutafuta matibabu, yapatikane hapa nyumbani. Na sio referral hospital peke yake ya Narok, hata zile hospitali zingine tumekubaliana na county government tutawasaidia katika program ya serikali ya kuweka equipment katika mahospitali zetu ili matibabu ipatikane mahali karibu na wananchi. Mimi nawashukuru vile vile hasa county government, tulikubaliana na wao mambo ya matibabu na ndio tukaweka program ile inaitwa Community Health Promoters. Kuna 1000 karibu 700 hapa, na tunazidi na kuendesha hiyo maneno. Mimi nawauliza vile gavana wenu wamesema, sasa tuko na mpango mzuri wa kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya inawachwa nyuma wakati tunashughulikia mambo ya matibabu. Hiyo program ya SHA, kila siku Kenya wananchi zaidi ya 45,000 wanajisajili every day. Mimi sitaki watu wa Narok wabaki nyuma. Kwa hivyo mjisajili, Wale wako na uwezo wa kulipa watalipa kulingana na uwezo wao. Wale hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ile tunataka ni kwamba kusipatikane mwananchi tena anauza mali yake, anauza shamba yake, anahangaika na harambee akitafuta mambo ya pesa ya kulipa mahospitali. Tunataka hiyo kazi ifanyike kwa bima ya afya ambayo sisi wote tutachangia kama serikali ya Kenya. Kwa hivyo hiyo kazi yote nitakujia wakati huo. Ningependa tu kumalizia kwa kusema ya kwamba wakati hema hii ilitolewa na aliyenitangulia Rais Uhuru Kenyatta, ilikuwa ni kwa manufaa ya kuhubiri neno la Mungu kati ya jamii hii. Na hawa viongozi wameniambia wanataka sasa gari ya kuhakikisha kwamba hii hema inatembea kila mahali, na nimekubali ya kwamba nitapanga vile tutakuwa na gari kubwa ya kutembeza hii kitu ifike huko Iljamus, ifike kona ingine na kona ingine na kona ingine, tuhubiri neno la Mungu, shetani awache kusumbua sisi katika taifa letu la Kenya. Ni kweli jameni? Na kuna kazi zingine pia wameniuliza ambaye tumekubaliana na wao tutashirikiana. MCA wetu wa hapa Bwana Sonko amesema nishughulikie mambo ya hii shule yenu. Nimenong'onezeana na huyu mjumbe wako Bwana Sonko, na amesema tayari kwa CDF ametafuta pesa kidogo ya hiyo kazi ya dining hall. Ameniambia ile pesa ambaye hana ni ya basi, na nimemwambia nitatafuta basi nitumane kwa shule yako hiyo, muweze kushirikiana. Wakati nilipatana na hawa Bishop Mangura pale Kimuka, waliniuliza barabara hiyo kutoka kule Ngong mpaka hapa Suswa, na niliwaambia kwa imani ya kwamba tutatengeneza hiyo barabara, na leo imetimia, hiyo barabara imekamilika. Sasa tena wameniuliza tena katika mkutano huu ya kwamba kuna barabara ya kwenda Mosiro. Kwa imani tena kama ile ile ya Suswa, Mungu atatujalia tutengeneze hiyo barabara, si ndio? So tutafanya hivyo pamoja na wao, tutashirikiana. Kuna mambo ya barabara nyingi, wananchi wengi wanahitaji barabara, lakini kidogo resources ya ujenzi wa barabara ni kiasi. Tumejaribu njia tofauti, mbinu tofauti kutafuta hizo rasilimali ya kujenga barabara. Tumefaulu kwa kiasi. Juzi tumelipa karibu shilingi bilioni 60 kwa barabara ambazo zilikuwa zimekwama Kenya. Tunapanga tena pesa ingine baada ya miezi miwili mitatu, na baadaye. Mimi ningeomba hawa waheshimiwa wakiwa hapa, najua kuna mvutano ya pesa kati ya counties na wabunge, ile pesa ya barabara. Na hiyo pesa ya barabara mnayovutania, mkiniwachia, naweza kupanga pesa nyingi ya kutengeneza hizi barabara zote, kwa sababu sasa hiyo pesa mnachukua mnaenda tengeneza barabara kidogo ya mara kutoka hapa mpaka pale, inanyesha siku moja inaisha yote. So nawaomba waheshimiwa, mkubali, na sio kwa lazima, nasema naomba mkubali, tunaweza kupanga hiyo pesa ikaweza kutumika kwa njia nzuri ambayo itawafaidi wa Kenya zaidi ya vile inatumika kwa sasa, na tutajadiliana na wao. Mwisho, nakubaliana na wale viongozi waliosema hapa ya kwamba Rasilimali tuliyopatiwa ya wananchi wa Kenya lazima itumike kwa njia ya sawasawa, kwa njia ambayo kuna uwajibikaji. All the resources that are made available to us by the people of Kenya through their taxes must be spent in a transparent, accountable manner. Na ndio sababu in my address to the nation, I made two commitments. I said, number one, all procurement beginning April this year are going to be undertaken on an e-platform. We are going to have e-procurement so that there is transparency in the procurement of public services and public programs, so that we know that we have gotten the best price, the most competitive price to the best person, and we know who it is. I'm happy to say that e-procurement that we have been waiting for for years has started this April, as I committed. Number two, nilisema ili kuondoa mambo ya ufisadi ambayo sehemu kubwa inachangiwa na interests ya wale watu wako na uwezo, viongozi ambao wako na uwezo. Tukasema tutapitisha sheria ambayo inaitwa Conflict of Interest Law, na niliahidi bunge wakati huo ya kwamba wasipopitisha sheria ambayo inalingana na vile tulikubaliana na Wakenya, sheria ambayo itakomesha mambo ya ufisadi na mambo ya ubinafsi na mambo ya watu kutumia ofisi za serikali kujinufaisha wao wenyewe, familia zao na marafiki zao. Niliwaeleza wakati huo, msipopitisha hiyo sheria, mimi nitaweka veto ya hiyo sheria mpaka nipitishe sheria ambayo itakomesha ufisadi katika taifa letu la Kenya. Nimefanya hivyo juzi, na kwa wiki 3 zijazo bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza, ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. That is very important. So I want to ask Parliament, both the National Assembly and the Senate, to carefully consider the memorandum I have sent to them on making sure that we stop conflict of interest that undermines the delivery and provision of public service in the Republic of Kenya. Na itamhusu kila mtu kutoka rais mpaka MCA. Kila mmoja wetu atawajibika kuhakikisha ya kwamba sio rais peke yake, sio governor peke yake, sio mjumbe peke yake, everybody must be accountable to the people of Kenya. Kwa hivyo nataka mtuombee maaskofu wetu ndio tuweze kutimiza wajibu wetu kulingana na mapenzi ya Mungu na sheria za taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa, nimekusikia kwa makini sana Bishop Mangura, nimekusikiza kwa makini sana na umetuhubiria neno la Mungu in a very profound way. Kama pengine hujui, Mungu amezungumza na Kenya kupitia kwako na amezungumzia kama Wakenya mambo ya umoja. Umetuambia mambo matatu ambayo nimeyasikia na masikio yangu. Umetuambia ya kwanza katika Genesis 11 mstari wa 6. Wakati ulitaja nilienda nikaweka mstari kwa Biblia yangu.
Ukasema mahali kuna watu wameungana na umoja, hakuna kitu hawawezi kutimiza. United, a people can achieve everything and nothing is impossible for them that are united. Namba ya pili ukasema Zaburi 133, ukatusomea nafasi ya kwanza ambayo inasema how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Alafu ukatuambia ya tatu ya kwamba verse 3 ya hiyo 133 inasema where there is unity, God commands a blessing. Ikawa mahubiri yako ikaambatana na kuungana na vile hata mimi nafikiria kwa taifa letu la Kenya, kwamba tuungane, tushirikiane, umoja ni nguvu. Na ndio sababu mnaona leo tunaketi hapa sisi wote kutoka watu ya Kenya Kwanza, watu wa Azimio, wengine tumeungana, sio kwa manufaa ya mtu, sio kwa manufaa ya chama, kwa sababu umoja ni nguvu. And the Bible commands us so to be united. So the unity we are prosecuting in Kenya is divine. It is God ordained for us to be united. That is how we can be blessed as a nation when we are united. God says where there is unity, he commands a blessing. So mimi nafurahi sana. Na unajua wakati Bishop Mangura anatuhubiria umoja ni mapenzi ya Mungu, inatusaidia kukamilisha yale tunatarajia. Mungu anasema ni vizuri sana ndugu wakiishi kwa pamoja, na inasema mahali watu wanaishi kwa pamoja na katika umoja, Mungu anaamrisha baraka. Wale ambao hawamjui Mungu wanatuambia kwa magazeti ati umoja ni usaliti. How shameful, how tragic that while Bishop Mangura and the Word of God is telling us that there is nothing impossible for those who are united in Genesis 11:6, and that how good and how pleasant it is when brethren dwell in unity in Psalms 133 verses 1, and that where people are united, God commands a blessing in verse 3. There are those who through newspapers tell us that unity is betrayal. How sad and how shameful that the devil has a different message against unity in our nation. Na tunasema shetani ashindwe. Si shetani ashindwe jameni? Ndio mimi ninasema I am happy and I want to profess that Kenya is going to continue to be a God-fearing nation. And the gates of hell cannot overcome this nation. Na wale wanataka kutuhubiria usaliti, ati umoja ni usaliti, tunataka tuwaambie waende wasome Biblia. Where there is unity, God commands a blessing. And that is why we are working hard to unite the people of Kenya. And that is why I am proud that my friend Raila Odinga and myself and all our parties are working together, because in there, God will truly bless our nation. We are unapologetic.
We are unashamed about uniting the people of Kenya because we know that we can go far, we can achieve much, and God is going to truly bless our nation as we go forward. So, Bishop, nimeshukuru sana. You have talked to us in a very profound way. And to my daughter, Favor, you have confessed with your own lips that you want to be a leader in this nation. And I want to tell you that I want that conversion. I'm praying God that it shall come to pass and you will be a leader in our nation. And you become a blessing to all of us. And to my brother Mereu, mumeniambia ya kwamba huyu msichana amesema ije kuwe na ishara ya ikulu hapa. Sasa nimefikiria hii ishara ya ikulu itakuwa aje hapa Mosiro hii. So nikaunganisha na ile mzee alisema ya kwamba kuna ujenzi mnataka hapa hii Mosiro Plaza ya pastors, ndio? Sasa kwa sababu hatuwezi kujenga ikulu hapa, tutajenga hiyo plaza ya mapasta, eh?